Combination ya Marioo na Mimi Mars kwenye yale maneno ya kwamba hawa jamaa yawezekana ni couple.
Haya.
Ah, mimi sijui.
Ah, Shadee kuwa hebu sema neno basi.
Unajua ukiwa kwenye spotlight, ukiwa superstar, ukiwa well known, rumors zinakuwa ni nyingi. Sasa ni wao wenyewe kutuambia ni kweli ama sio kweli. Mimi najua tu nafanya kazi sasa.
Kuna namna tumacho tako tunasema yani mimi ukweli naujua ila naogopa kuusema.
Sema ujitafutie shida.
Ah, kumbe kuna noma.
Hamna, hakuna noma, lakini mimi sijui chochote zaidi ya kujua kwamba ni washikaji, kwa sababu kama si washikaji then wasingekuwa wako very comfortable kupostiana ama kufanya kazi. Yeah, so
Na stories za kwamba Luludiva kuna namna yuko na Hanstone nyumba moja, umezisikia pia?
hey. Shogango ndo unaambie, mimi sasa sijui.
Anstoni
Nasikia anamwandikia sana ngoma ndani.
Oh yeah?
we wacha, ndo iko hivyo.
Ah, mimi sijui sasa ndo tunauliza.
Mimi mwenyewe ningetamani kujua hiyo story imekaa kaa vipi, kwa sababu mimi mwenyewe sifahamu na sijamuona Hanstone na muda mrefu.
Amini.
Haki ya Mungu.
Kweli? Okay, wakasema kijana mbona nani sasa hivi mama ndo everybody.
Msinitafutie matatizo, hebu tuanze tukaangalie hiyo lala huko.
Sikia, before haujaondoka, mli left kwenye group ya michango. Kuna screenshot imesambaa sana kwenye Instagram. Hebu tuambie kuhusiana na sababu za kufanya wewe na Idris Sultani ku left kwenye ile group la Nandy na Billnass.
Mimi nimebadilisha namba.
Eh?
Umeona?
Wote wewe na
Ya Billnass mimi sijui, lakini mimi nimebadilisha namba. Namba yangu imefungiwa na NIDA. Kuna namba yangu ya kwanza ya Tigo, sasa inatumia Airtel.
yani same time wewe left na Idris Sultani naye left hapo hapo, wote mmebadilisha namba.
Yaani
Kama vipi, tusubirini tutajua jibu kamili kupitia Clouds Media.
Au michango imekuwa mingi?
Michango sio tatizo ndugu yangu, tunachangiana kila siku. Kwa hiyo wala hiyo ilikuwa ni namba yangu kidogo ilipata hitilafu ikafungwa, kwa hiyo ikatoka kwenye magrupu yote hata ya ofisini. Lakini kwa zaidi zaidi let's see and kwa Billnass of course, lakini mimi sijataka kuongezwa kwenye group.
Umeshachangia labda pengine?
Billnass ni mtu wangu, nani ni mtu wangu?
Ah, ndio sababu ya wewe ku left.
ya
Eta kwa sababu tayari nishachanga.
Ah, ukaona u left.
Kama unaelewa, tuna namba yangu pia kapata hitilafu.
Sasa
Kwa hiyo kumbe sio simu sasa.
Na
Unaona mambo hayo.
unaona mambo haya.
Lulu na za mjini pia umesikia?
Ba, mi Lulu Diva nilipiga story na wewe
Za mjini zingine tumesikia bana, ukaribu wako na Wema sasa hivi umepungua. Kuna shida?
Basi
Imekuwa hivyo.
Za mjini watu wanadai hivyo.
Umepungua kivipi?
Yaani ushikaji ule ushikaji sana kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
No, sisi ni sio washikaji tu, ni kama familia. Kwa hiyo haujawahi kupungua na utakuja kutokea kupungua. Sisi ni familia na tunasapotiana. Na sio lazima nikikutana na Wema, nikikutana na Shadee, nikikutana na nani, lazima ni posti. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanaamini sana kwenye zile kuona post na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima watu wakiwa hawaoni hizo post ambazo wanazitegemea. Kwa hiyo
Sema Shadee kama ana
kupa zawadi ya vazi hili la leo.
sijapewa zawadi, ni vazi langu.
Kwa maana kwamba nani amekupa idea yani kwamba leo tupia full black na weka na kofia hii hapa juu.
Ni mimi tu mwenyewe mwenzangu nimeangalia kwenye kabati yangu kaona hivi sijawahi kuvaa.
Oh, nzuri sana.
Asante.
Shadee, mambo, uko poa?
poa poa, niambie. Asante.
Umependeza pia ise. Ni kama mlikubaliana hivi mvae full black eh? Au imetokea coincidence?
Inatokea coincidence.
By the way, umependeza pia.
Asante.
Nani amekupa ako kazawadi?
Ah, ni kangu tu kalikuwa kabatini. Kalikuwa kabatini hako nikakatoa nikasema nikavae.
Nice.
Yeah.
Umekuja kumsupport Mimi Mars na Marioo ambao wanazindua video yao leo.
Yeah.
Niambie kuhusiana na Lala audio, siku ya kwanza umeisikiliza na jinsi ambavyo una ukaribu. Mimi najua ukaribu wako na Mimi Mars ni mkubwa, mnapatikana kwenye majua kali na manini.
Yeah.
But kwenye Lala sasa hapo, comment yako ilikuwa nini siku ya kwanza unaisikiliza ile ngoma?
Yaani nilimtumia tu nikamwambia it's a good song, na pia ni muda mrefu kidogo hajatoa ngoma za benga hivi, alitoaga nakumbuka ilikuwa ni ya Christmas vile. Kwa hiyo nilimpongeza, amefanya kitu kizuri na ni nyimbo nzuri. Natamani, najua kwenye video kutakuwa kuna mauaji mengi sana, so I can't wait kuangalia video.
Yeah, nzuri sana.
Yeah.
Shadee, niambie kuhusiana na usiku wa Lala, jinsi ambavyo ulipokea ngoma, audio yake na unategemea nini pia?
Kwa Marioo ni msanii ambaye ukimweka kwenye collab anamaliza. Mimi Mars ni sauti yake ni nzuri, inajiuza akiimba, kuna that harmony ambayo aki record inatoka. So of course ilikuwa, I mean the collab ni nzuri sana na we expect the video pia itakuwa ni nzuri zaidi ya ngoma. Yeah.
Nzuri sana. Luludiva, ya kwako tunategemea lini?
Yeah. Very soon. Yes, yani wategemee very soon kwa sababu na muda mrefu kidogo sijaachia project, kwa hiyo najua watu wengi wamenimisi, watu wengi wamemisi mziki mzuri na sina la kusema mengi, lakini wategemee tu vitu vizuri na mimi mwenyewe pia nimemiss kutoa ngoma. Yani to bang mtaani, na hiki ndo kipindi ni season tunaelekea katika season ya shows na vitu kama hivyo, kwa wategemee ngoma ambayo inachezeka, tuna ikipigwa hapo yani uwanja mzima watu wanaamka.
Tuondoke.
Yes, kitu kama hicho.
Yeah. Minyuko tu. Hebu sogea hivi kidogo tuone Lunya, ni minyuko tu. Alafu siku hizi nimeambiwa uvai tena fake. No fake zones. Eh?
Yes sir, yes sir.
Unakanyaga bei nyingi.
Hey, unajua, yeah, fresh kabisa.
Are you good, man? Karibu sana kwenye uzinduzi wa video ya Lala. Wewe na Mimimazi nafahamu ni washikaji sana, lakini niambie kuhusiana na Lala, siku ya kwanza unakutana nayo.
Ah, asante sana. Yeah, wakubwa sana. Mimi nilisikia, unajua naweza nishaisikia before.
Before, yeah.
Kwa hiyo ni kazi kali ambayo nilikuwa naisikia hivyo toka tukutengenezwa, nikaisikia kabla hata haijafanywa nini final, yani ile kitu cha mwisho kabisa, marekebisho ya mwisho. Kwa hiyo ni ngoma kali na naamini itafanya vizuri sana. Yeah.
Nice. Nzuri sana.
Mimi nasubiri tukuona video.
Yeah.
Yeah.
Naona movements za watu kwenye muziki nini, nimekuona Rockstar pale, ukatia wino.
Yeah. Yeah.
Hii deal ilikuja vipi? Na kwa nini Rockstar?
Nafikiri kazi ambazo nimefanya zilikuwa zinaonekana na kikubwa ndo hivyo, kikubwa ni kazi ambazo nilikuwa nazifanya ndo zimeniletea deal ya Rockstar, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi then baadaye wakaja wakaona kwamba dogo ana kipaji, ana uwezo, kwa hiyo tunaweza tukamchukua tukampeleka sehemu ambayo anataka kufika. Kwa hiyo I'm glad sasa hivi nipo na familia ya Rockstar, kwa hiyo naamini mambo yangu sasa hivi kidogo yatakuwa rahisi kidogo kwenye kupush muziki wangu kwenye huko kimataifa na nini. Yeah.
Nice.
Yeah.
Kuna vijana wengi sasa hivi wanakuja na wote wanaspit, wanasema wao ni noma, yani yeye ndo wenye rap na nini na nini.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya washikaji ambao wamekuwa pale kwenye hiyo zone ya kusema kwamba wao ni mwamba.
Yeah.
Do you see this generation coming and ambazo zinajaribu kukuthreat pia?
Yeah. Yani kwenye yeah.
Yaani hivi generation ambazo zinakuja ambazo nazo zinasema sisi ni noma, hakuna Lunya tena hapa.
Yeah, unajua kila mtu anakuja na test yake, kila mtu atakuwa na ladha yake, kila mtu ana huwezi kufananisha vitu yani Lunya Lunya tu. Ukitaka kusikia kitu kama cha Lunya inabidi umtafute Lunya umsikilize. Ukitaka kusikiliza kitu kama cha country inabidi umsikilize country. Ukitaka kusikiliza kitu kama cha Switcher inabidi umsikilize Switcher. Kwa hiyo Lunya atakuwa Lunya, ukitaka kumsikiliza Lunya utamsikiliza Lunya. Kwa hiyo watu wengine wakija tutawasikiliza kwa sababu tutakuwa tuna uhitaji wa kuwasikiliza. Yeah.
Yeah. Petimani alikuzuia kuandika ngoma za Mimi Mars tena?
Hapana, hapana. Ni issue ambayo sio ya kusema eti Petit anaweza kaisema kwamba usimwandikie huyu mgoma, umwandikie huyu.
Sababu zilikuwa ni nini?
Eh?
Sababu za kuona mimi.
Kazi tu zimekuwa nyingi, mimi mwenyewe pia najikuta natengeneza album na nini, kwa hiyo nakuwa muda mwingi natumia kufanya kazi zangu. Lakini Petit sio mtu wa kuzuia kazi zisifanyike. Petit ni mtu wa kutaka kazi zifanyike na kuzichukua kuzipush. Kwa hiyo yeah.
Nice. Nzuri sana. Eh bana Lunya, si tukuache ukasikilize.
Yeah, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na